Habari za muda huu mtazamaji wa channel yetu ya 3D Online TV. Channel hii itakuwa inakuonyesha matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya michezo, burudani, lakini pia matukio ya kijamii pamoja na kilimo. Leo tupo katika shamba la Active Project, shamba namba 1 ambalo limepanda zao la nyanya, na nyanya hizi ni nyanya halisi kabisa ambazo zinapandwa kwenye greenhouse. Hizi ni nyanya ndefu. Kama unavyoona mche sasa hivi umetoka hapa, una zaidi ya mita 2 hadi 2.5, na mche huu bado unaendelea kukua. Kikubwa tu ni namna gani wewe mwenyewe unayohudumia unatunza miche yako. Leo tunataka tuwafundishe watu mbalimbali juu ya tatizo la nyanya katika baadhi ya mashamba kuoza sehemu ya chini, almaarufu kuoza kitako cha nyanya. Hii ni tatizo ambalo linawakabili wakulima wengi nchini na nje ya nchi, na hii inatokana na upungufu wa calcium katika eneo ambalo mkulima wetu au katika mkulima ambalo amepanda zao lake la nyanya. Na leo tutawaelekeza ni njia gani unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Tatizo hili huwa linasababishwa kwa upungufu wa calcium katika ardhi yako, lakini pia umwagiliaji wa maji bila kufuata utaratibu, yani kwa maana unamwagia maji bila mpangilio, mara leo umemwagia asubuhi, kesho umemwagia jioni. Kwa hiyo mmea unashindwa kupata, yani kula kwa utaratibu. Lakini pia maji yaliyozidi. Kwa hiyo mwisho wa siku mmea hata kama calcium ipo kwenye ardhi, mizizi inashindwa kuitafuta na kufyonza kwa ajili ya kuweza kurutubisha mmea wako. Namna ya kupambana na changamoto hii, kwanza uanze kumwagia kwa utaratibu kwa kufuata hatua za umwagiliaji. Kama umepanga utamwagia asubuhi, basi umwagie asubuhi, na kama umepanga kumwagia jioni, basi uwe unamwagia jioni. Lakini pia katika kuondoa tatizo hili unatakiwa utumie mbolea ambazo zina madini ya calcium nyingi, na hiyo ukiwa unapiga mara kwa mara itakuondolea tatizo hili la kuoza sehemu ya chini ya nyanya. Kwa mfano kama ukiangalia nyanya hizi, zile nyanya za awali kabisa, ambapo ukiangalia hii nyanya kwa chini hapa imeoza kikalio kama unavyoona, lakini mara tu baada ya kuanza kupiga dawa, hizi nyanya zinazofuata zimepungua ile hali ya kuoza kikalio. Na changamoto nyingine ambayo inawakumba wakulima walio wengi, kuna mdudu mmoja wanaitwa almaarufu kwa jina la kantangaze. Kantangaze ni mdudu ambaye anakaa kwenye majani ya nyanya, wanasababishwa na vipepeo. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, wakishaanza kukua ndio wanaingia kwenye nyanya na wanafanya uharibifu mkubwa sana. Mkulima unaweza ukajikuta unapata hasara ya zaidi ya 80% hadi 90% inayosababishwa na wadudu hao kantangaze. Dalili zake wadudu hawa, majani yako haya ya nyanya utaona yana michoro, kuna michoro fulani wanachola hivi. Ile ni dalili mojawapo ya wadudu hawa aina ya kantangaze. Lakini kwa bahati nzuri kwenye shamba letu hili hatujakutana na hiyo changamoto, na hii ni kwa sababu tunapiga dawa maalum ambazo zinatumika kwa ajili ya kantangaze. Sasa dawa hizo si vyema kuzitangaza katika channel hivi moja kwa moja. Unaweza uka comment hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube hapo, uka comment, nasi tunaweza tukakujibu kwamba ni dawa aina gani ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupiga kwa lengo la kuondoa hawa wadudu almaarufu kwa jina la kantangaze. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa YouTube unakutana na 3D Online TV. Kwa nini 3D? Ni mambo mazuri ambayo yanawekwa katika channel yetu. Asante.